Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kuangalia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni utabiri wa hali ya hewa wafichua tahadhari ya majanga, ukame, mafuriko vyatazamiwa katika mikoa 12. Wadau waitaka serikali kujipanga kudhibiti athari, wakuu wa mikoa wafunguka. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika chumvi kupitiliza inavyochangia tatizo la presha, kiharusi na figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watano mbaroni madai ya mauaji ya mwalimu. Habari katika ukurasa wa 5. Maaskofu utu huheshimiwe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ofisa wa polisi mstaafu adaiwa kubambikiwa kesi. Habari katika ukurasa wa 3. Mambo bado si shwari stendi ya Magufuli, abiria wacharuka. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TANESCO yapania kuuza umeme nje, yajidhatiti kuzalisha megawati 6,000 ifikapo mwaka 2025, yaani mikakati mbalimbali kufikia kiwango hicho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Rais Samia apaisha elimu ya juu nchini. Habari katika ukurasa wa 4. DPP aangukia pua kesi ya ubakaji ya padre. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa kunwa miradi ya maendeleo Ruangwa. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni TMA yatoa utabiri wa mvua mikoa 11. Habari katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara mkataa hakimu ataja sababu. Habari katika ukurasa wa 2. CRDB yawapa ubalozi wachezaji wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Makala hizi ndio sababu kuu za kuhifadhi rasilimali za misitu nyuki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Haki jinai kutinga polisi magereza ni hatua ya kujionea hali halisi, wahusika waagizwa. Habari katika ukurasa wa 2. Waziri agiza ukaguzi dawa zilizoisha muda wa matumizi. Habari katika ukurasa wa 2. TMA yatangaza mvua kubwa Dar, Pwani, Morogoro. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kitwanga kuna genge linamshauri vibaya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya saka vyanzo zaidi vya umeme. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yafuata Vipers na hasira. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, salamu za Rais Dr. Samia kwa Kwaresma, awakumbusha Wakristo kuendelea kuiombea nchi dunia nzima amani na upendo, ataka majivu ya paji la uso yawakumbushe ubinadamu kumrejea Mwenyezi Mungu. Maaskofu mapadre nao wasisitiza kuitunza amani, Wakristo wafanye toba ya kweli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika style ufanyaji kazi wa tume haki jinai yasema haitaki kupangiwa watu wa kuwahoji, yazuia polisi magereza kuandaa mahabusu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi atoa neno akizindua mradi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Waziri Mbarawa amkalia kooni mkandarasi wa uwanja Msalato. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tahadhari uchache wa mvua za masika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ni kama mafanikio miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 5. Madiwani Kinondoni wacharuka Kukithiri kwa vitendo vya ngono, habari katika ukurasa wa pili. Waziri utalii afichua faida za ziara ya Rais Samia Oman, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika acheni tu vimbe, Mzize aizamisha KMC sasa bado mechi 5 tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Februari 26 saa 1 kamili usiku ni Bamako versus Yanga Sports Club. Matokeo katika mchezo wa jana ni Yanga 1 KMC 0, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika Robertinho au Vipers ni achieni, atoa angalizo, azitaka pointi 6 atoboe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi ya mabingwa Vipers vs Simba Jumamosi saa 1 kamili usiku nchini Uganda. Lakini pia gazeti hili limeandika Brazil apata mtetezi Simba Sports Club, Dube afichua ishu yake na Manula. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi mpango umetiki, haikwepa Bamako, jeshi la Sepa alfajiri. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti pia limeandika Europa League Playoff, mkeka unampa nani? Ni Manchester United versus Barcelona. Mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Matokeo mechi ya mwisho ikiwa ni 2-2, Barcelona 2 Manchester United 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa leo ni Roma versus Salzburg, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limepambwa na hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma inayopatikana kwenye ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 32. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho ataja kinachoimaliza Simba, awagawa mabosi boko, Kibu wahusika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club Ivari Bamako kimkakati, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga bado 4 ubingwa, yaiacha Simba pointi 8, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 KMC 0, mchezo uliopigwa hapo jana. Kisa Vipers Brazil, Simba afumua kikosi, Mudathiri yatengenezewa combination mpya Yanga Sports Club, Onyango Henok Ikangoni Simba Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na unapata taarifa za habari mpya kila siku. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.